Asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu, na sitatoka sana nje kile ambacho tayari mtumishi wake amefundisha, ila tutakwenda kwenye maombi zaidi, kwamba tunahitaji kumwambia Mungu nini anataka atufanyie. Chochote ambacho utaomba kwake kitumike kwa utukufu wa jina lake. Hebu tuangalie Mathayo 7:7. Amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa, kila ombaye hupokea, na kila atafutaye huona, kila abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo ukiangalia Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11, tutaona pale nini Mungu anaeleza. Ni kuongezea tu kile ambacho hatutapoenda kuomba tujue tunaomba nini. So unaomba tu kwa mazoea. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hakuna mtu au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa Mungu sio mtu ambaye hawezi kukupa mahitaji yako. Kwanza anajua unataka nini kabla hujaenda kuomba. Kwa kama anajua, peleka maombi yanayostahili. Peleka kile ambacho kinastahili, na lazima kile utakachokuomba pia watu waone kwamba hapa ni Mungu tu. Hiki kinastahili kwa Mungu. Huwezi kumwambia Mungu anikupe mbege au akupe ulanzi au akupe dadi pombe fulani hivi. Hakupi kwa sababu anajua vitakuathiri. Kwanza sio vya kwake, ni vya adui. Kwa hiyo omba kile ambacho unajua kinafanana na mahitaji ya Mungu. Ombeni nanyi mtapewa. Sasa akisema mtapewa, ni kweli mtapewa. Ile Yohana sura ya 16 kule amesema mstari wa 23 kwamba hata sasa mjaomba, ombeni mpate kile furaha utimilifu. Kwa hiyo kweli kabisa ukiomba sawa sawa na mahitaji yako ambayo yanastahili mbele za Mungu, Mungu atakupa tu. Tulimwomba Mungu atupe mahali pa kuabudu, ametupa hapa. Tulimwomba Mungu atupe jengo, atujengee jengo, na hilo anajenga hapa. Sio hela zetu, sio nguvu zetu za kwamba Lisa na mke wake ndo ana hela wanajenga hapa. Hapana. Tukiangalia hapo sadaka ambazo tunazipata hapa ni ndogo sana. Lakini Yesu tulimwambia tunataka tujengee jengo, na anatujengea. Na sijui kama itafika mwezi wa 10 au 12 halijaisha. Litakuwa limeisha kabisa na kuhamiwa. Na tutakuwa tumelihamia. Inawezekana. Kwa sababu sisi hatukurupuki, tunamwambia Mungu tunataka, tumekuja hapa tunapiga mahesabu, mwambia fundi njoo aje, engineer angalia jinsi ya kulipaua ile jengo litahitaji kiasi gani. Katuletea hesabu yake, tumeona, nimeiona kwamba Yesu anaweza akatupatia hiyo hela. Kwa hiyo litafunikwa vizuri tu. Na halina muda mrefu, ninaamini tunasubiri, huu ni mwezi wa 7, unaenda wa 8, 9, 10, chochote tutasikia vup vup tayari imefunikwa. Vup vup tayari tunaishi ndani ya jengo zuri ambalo Yesu ametujalia. Tumejenga kwa kiwango kile ambacho Mungu ameturahisishia, ametuwezesha. Atatupa, si ya kwake. Mtoto wako anakuomba samaki, unampaje nge au nyoka? Anakuomba yai, unakosea, unampa jiwe. Haiwezekani. Kwa hiyo anajua hichi kitakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Tujue nini Mungu anataka, nini yaliyo mapenzi ya Mungu na tupeleke. Swala hapa sio idadi kubwa ya watu. Mtu mmoja akiomba katika uaminifu Mungu atamsikia. Wawili wenu mkipatana, watatu katika jambo la Mungu atafanya. Wamepita watu hapa, wanapita wanasema, mchungaji Alisa, hongereni, hongereni sana. Mko wachache lakini mnafanya mambo makubwa kwa muda mfupi. Yaani wanajisikia husda ama wivu. Kwa nini nyinyi mnaweza, sisi tuko wengi hatuwezi? Mama yangu marehemu aliniambia mapanya wengi hawawezi kuchimba shimo, watakuwa nagombana tu hapo. Mimi najua kuchimba, mimi najua kuchimba, mimi najua kuchimba, mimi najua chimba hivi, chimba hivi. Lakini watu wachache wanaweza kufanya makubwa. Na dunia nzima unakoona kuna mafanikio na ustawi ni kikundi tu cha watu wachache walifanya mambo makubwa. Ile Marekani unaiona leo pale ni watu wa missionary 7 ndio walifanya ikajulikana kuna kitu inaitwa Marekani. Walisimama kwenye zamu yao wakaomba, Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata vyombo, tuna vyombo hapa tunapambana sana na ulimwengu wa roho, unashindana sisi kuhusiana na vyombo. Lakini vyombo Utatengeneza hiki kitaharibika hiki, tengeneza hiki kitaharibika hiki, mwisho unasema okay, sasa hivi tumesimamisha, nataka tutengeneze vyote viwepo, kwamba kikiharibika hiki, hiki kinawaka, hiki kinawaka. Kwa hivyo vyombo vya kutosha, sio kwamba tunasimamisha injili bila kwa sababu ya kukosa vyombo vyenye matatizo. Alafu tunasema Yesu anaweza. Yesu yupi? Sasa hivi makanisa karibu yote yaliyotuzunguka hapa yamefanya mikutano ya nje na ya ndani. Sisi hatujafanya hata mmoja. Takriban tangu miaka mikumi tuko hapa hatujafanya mkutano wote. Kwa hiyo kuna mikutano pia ina umuhimu wake, inahamisha hamsha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Sema, Bwana Yesu, naomba rehema. Kuna mahali nimekosea katika kuomba kwangu. Naliomba kwa tamaa, naliomba kwa mazoea, na ndio maana sikupokea haja za moyo wangu kutoka kwako Baba. Wewe ni Baba mwema, tena kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anaweza zaidi, yeye anatufahamu kwa kuwa alizaliwa sawa na wanadamu, akakuwa kama wanadamu, akajua madhaifu yetu, akajua na mahitaji yetu. Kwa hiyo kupitia kwake, Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14, tunaomba Bwana Yesu Kristo utukumbuke, utufundishe yatupasayo, na Roho wako Mtakatifu atuwezeshe kuomba katika hali itakayofikisha majibu ya maombi yetu. Hatuwezi kuomba mkate tukapewa jiwe. Hatuwezi kuomba samaki tukapewa nyoka au nge. Bwana wa majeshi, saa hii, majira haya, tunakuja kwako Bwana Yesu Kristo. Tupe haja stahiki tunazozihitaji katika maisha yetu, kifamilia, kijamii, katika mtaa tunaoishi, kijiji tunachoishi, wilaya tunaoishi, kata, tarafa tunaoishi, mkoa tunaoishi, taifa tunaloishi, mahali hapa tunapoabudu Bwana Yesu Kristo. Wewe unajua kila mmoja wetu nini anachohitaji, kwa kuwa kabla hujatuumba ulishatujua. Bwana wa majeshi, ulitufahamu kama neno lako linavyosema katika kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hata ule wa 5. Yesu Kristo ulitujua. Ndiyo Bwana, najua unajua nini nataka kutoka kwako, nini ambacho kitanifaa, nini ambacho kiko stahiki kwa uwezo wangu. Nisitake kile ambacho siwezi kukitunza, nisitake kile ambacho kitanifanya nikukufuru Mungu. Niwezeshe Bwana wa majeshi, Bwana Yesu Kristo, ninaomba sasa, sema nami, nifundishe kwa msaada wa Roho Mtakatifu nini ambacho ninapaswa kuomba kutoka kwako Roho Mtakatifu, nini ambacho ninapaswa kuomba kutoka kwako Baba uliye mbinguni, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuja kwako nikipaza sauti nikisema, Baba ni rehemu, Baba nihurumie, Baba nikumbuke katika hitaji stahiki ambalo halitakuaibisha Bwana, halitakufedhehesha Bwana, halitanifanya nikuache Bwana, bali ninaamini nitakachokipokea ni sawa sawa na stahili yangu Bwana, stahiki yangu Bwana. Bwana wa majeshi Yesu Kristo, mahali hapa nilipo sasa, napaza sauti yangu kwako katika madhabahu yako takatifu. Sikia kuomba kwangu, kwa kuwa mimi sijui nini nataka, ila wewe unajua. Naondoa kila tamaa za macho, tamaa za mwili, kiburi cha uzima na hali yote ya mazoea, kwamba fulani alitaka kuku ukampa kuku, kumbe mimi nalistahili kuwa na kanga. Bwana Yesu, pengine nalihitaji kuwa na mbuzi, pengine nalihitaji kuwa na ng'ombe, lakini nikaenda kuomba kitu ambacho sio changu, naliiga kwa mwingine. Bwana Yesu Kristo, ulichompa Yakobo sicho utakachompa Isaka. Ndio unajua Bwana mahitaji yake. Bwana, ulichompa Elia sio utakachompa Yesu Kristo, ulichompa Musa. Kila mmoja ana hitaji lake. Ulichompa Paulo sio cha Petro. Bwana Yesu Kristo, ninajua unajua mimi Alista ninahitaji nini kutoka kwako, ambacho kupitia hicho Yesu Kristo utatukuzwa, Gombo Maranatha itainuliwa na watu watajua ya kwamba hili ni kanisa la Bwana waliye hai, hii ni nyumba ya Kristo aliye hai. Yale mahitaji yao ni stahiki na wanaweza kuyatunza na wanaweza kuimarisha. Bwana wa majeshi Yesu Kristo, yakakuhubiri wewe, yakakutangaze wewe kiroho, kinafsi na kimwili, na mataifa yote wakajue ya kwamba huyu ni Bwana. Amerika ya Kati wakajue, Amerika ya Kusini wakajue, Afrika, Ulaya, Asia, Australia, mabara yote saba wakajue Bwana wa majeshi ya kwamba hili ni la kwako Bwana. Sema nasi saa hii Kristo Yesu, tupe maarifa, tupe mahitaji ambayo tunastahili. Tunakataa kuenenda kwa mazoea, tunakataa kuenenda kwa mazoea, tunakataa kuomba kila alichoomba jirani. Sisi tunajua kila mmoja ana hitaji lake Bwana. Ndiyo Ndio maana kuna makabila, ndio maana kuna koo, ndio maana kuna mataifa, kuna mabara tofauti. Kila mmoja anachokihitaji kutoka kwako ambacho kinastahili Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ndio tunajua, ndio tunajua, ndio tunajua tuna kitu ambacho unajua tunachohitaji Bwana. Tupatie watu wa mahali hapa, tupatie haja za mioyo yetu, tupatie kile ambacho tunastahili Bwana, tupatie hata saa hii Bwana, tuambie kwamba huu ni mkate wenu, hiki ni kinywaji chenu, hiki ni kipande cha mraba wenu ambacho mnastahili kukitunza na kukiendeleza. Ee Bwana, tupatie Bwana Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti hai, tupatie haja za moyo wetu, tupatie haja za moyo wetu kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Majira haya tunakuja tukiomba kwa bidii, Bwana ukatende. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ndivyo tunavyozidi kuinua nafsi zetu kwako, ndivyo tunavyozidi kusogeza macho yetu kwako, na mikono yetu tunainua kwako Bwana wa mabwana, tunainua kwako Mungu wa miungu, wewe ambaye ulisema katika Yohana sura ile ya 16:24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Baba ya Mungu mtakatifu, Baba Mungu unayeketi kwenye kiti cha haki, Mungu wa haki, Mungu wa kweli, tazama muda huu unajua yote, kweli yako iko mahali hapa Bwana, na mioyo yetu tunakutazamia Bwana Mungu wa miungu. Tunao maswali, tunao mashaka, tunazo fadhaa, tunahitaji kwako Bwana wa mabwana ukatuondolee mashaka na fadhaa na hofu, kwa maana bado hayo furaha yetu haijaweza kutimia. Na umesema tuombe ili furaha yetu iwe timilifu. Yako mengi ambayo Bwana yanafanya furaha yetu isiwe timilifu. Ndiyo hayo tunayoleta kwako, ndio hayo tunayosogeza kwako, ndio hayo yaliyojaa kwenye mioyo yetu na fahamu zetu na mawazo yetu Bwana. Tazama hata na macho yetu, tazama Mungu wa miungu, haya yote yako wazi kwako. Ndivyo tunavyoyasogeza katika uweza wako, katika mamlaka yako, katika nguvu zako, ili Mungu kapate kutazama. Na Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, haijalishi Mungu wa miungu yameonekana magumu, haijalishi Mungu wa miungu yameonekana mazito, haijalishi Mungu wa miungu yameonekana yanagharimu nini, lakini Bwana wa mabwana, ikiwa kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, na wala sio kwa tamaa yetu tu, tunaomba katika jina la Yesu ukatujilie kwa agano la damu ya Yesu Kristo, kwa agano la damu takatifu, kwa agano la damu ya thamani. E Mungu, ikiwa kuna deni ukatulipie, lakini Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, Mungu tunaomba katika jina la Yesu utujaze sasa, utujaze mahitaji yote tunayohitaji kwako, tujaze hayo mahitaji Mungu wa miungu, tujaze, tupokee kutoka kwako kwa mkono wako wa kuume, mkono wako wenye nguvu, wenye uweza, ukatupatie mahitaji yetu yote tunayohitaji katika bali yetu wenyewe, tunayohitaji katika bali ya wenza wetu, katika bali ya ndoa zetu na utumishi wetu pia, katika kukutumikia Mungu aliye hai, katika kukutumikia Mungu mtakatifu, katika kukutumikia Mungu wa pekee wa kweli, ili utumishi wetu usilaumiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tujaze hayo yaliyopungua kwetu katika habari ya utumishi wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ili utumishi wetu usilaumiwe katika hekima yote, katika ufahamu wote, katika maarifa yote, na katika nguvu zako, na kwa mkono wako wa kuume ulionyoshwa, ulio hodari, uliotukuka. E Mungu, tukutumikie katika utukufu, ili Bwana upate kujitwalia sifa na heshima na shukrani, ili wengi wapate kujua na kuona, wapate kukutukuza Bwana kwa kazi zako na kwa matendo yako yote ambayo Mungu wa mbinguni unatenda, ambao hayo Mungu unatupatia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa nahitaji e Mungu katika habari ya uchumi, Bwana ukatujaze, maana fedha na dhahabu ni ya kwako, dunia na wote wakao ndani yake ni mali yako pia. Bwana wa mabwana, usizuie mkono wako, ukatende katika jina la Yesu. Ikiwa ni kwa habari ya afya, e Mungu mtakatifu, tunakusihi muda huu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la yako Mungu mtakatifu, tupatie kila mmoja afya njema, afya njema na nguvu katika hiyo Mungu wa miungu kuweza kukutumikia wewe vema.
Ondoa kila udhaifu katika miili, ondoa kila udhaifu, ondoa kila magonjwa na ukaponye kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, ikiwa na haja ya watoto, e Mungu, nyosha mkono wako katika mali ya watoto uliotupatia, maana hao ni zawadi kutoka kwako. Ukawaguse roho zao, waguse fahamu, gusa nia zao, fikra zao, gusa e Bwana hatua zao na njia zao, gusa e Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waondolee yote yasiyofaa, waondolee yote e Mungu ambayo ni machukizo, ambayo hayo adui ameyapanda, kwa jina la Yesu, kiyang'oa na kuyateketeza kabisa yale yote ya yule mwovu kwenye mioyo yao, kwenye fahamu zao, kwenye akili zao, kwenye ndimi zao, kwenye macho yao, kwenye masikio, ndani yao yasiwepo katika jina la Yesu, wala juu yao, wala katika njia zao, wasiyaone, wasiyaendee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili Mungu pate kutukuzwa pia katika watoto uliotupatia. Tunawasogeza pia hata watoto wa kiroho mbele zako Mfalme, kwa maana ni wewe Mungu wa miungu uliyewaleta katika jina la Yesu Kristo, ukiwafundisha yote yanayowapasa katika jina la Yesu, ukiwainua walioanguka, ukiwatia nguvu walio wadhaifu katika jina la Yesu, ukiwatia nuru e Mungu kwa jina la Yesu wale ambao ni vipofu, ukiwaganga moyo waliojeruhiwa kwa jina la Yesu, ukiwafuta machozi wanaolia, ukiwapa mahitaji yao yote sawa sawa, ili katika mahitaji yao Mungu upate kutukuzwa. E Bwana, ukaondolee yote yaliyopungua kwao, ukawajazilishe na kuwakamilisha. Kwako kuna ukamilifu Bwana, tunaomba wajazilishe, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu kawalinde pia na uovu na mitego ya adui, wala wasianguke, na walioanguka wakainuke tena wakasimame, kwa kuwa Bwana unawasimamisha katika jina la Yesu, ukiwatia nguvu na kuwapa amani yako katika jina la Yesu. Usiwache wakapungukiwa katika jambo lolote katika jina la Yesu. Tunaomba pia kwa ajili ya majirani zetu na ndugu zetu na jamaa zetu katika jina la Yesu, na mji uliotupatia kukaa ndani yake Mungu mtakatifu ukapate kuinuliwa kupitia mji huu kivyote. Wewe ni Mungu uliyetupa kukaa nasi, e Bwana, maadamu tunakaa, nuru yako ingalipo mahali hapa katika mji huu, katika nuru yako mji wote ukatiwe nuru kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, maadamu tunakaa katika mji huu, e Mungu, haki yako na kweli yako imeingia katika kweli yako, watu wote wakaione kweli na kutembea katika hiyo kweli katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ukawatakase wote, ukawasafisha na kuwafungua macho yao, ukawafungulie vifungo vyao vya uovu, ukawafungulie vifungo vyote vya mateso, ukaondolee e Mungu katika jina la Yesu Kristo kila kazi za adui na kila mateso ambayo Mungu wa miungu wanatabika nayo. Bwana, ukawabebe mizigo yao katika jina la Yesu Kristo, ukawape furaha na amani yako, lakini zaidi wape uzima wa kukujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo katika jina la Yesu. Baba, wakati mwingine tena tunaliombea taifa lote la Tanzania, hata wakati huu Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, tunasogeza taifa letu, tunasogeza kwenye mamlaka yako, tunasogeza katika nuru yako, tunasogeza mbele za uso wako, macho yako yakafunguke kwa ajili ya taifa hili Tanzania. Bwana wa mabwana, unaijua, tunaileta mbele zako Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu, tunaomba rehema katika nyakati za Bwana tunazoingia katika kipindi hiki ambacho Mungu anahitajika kuchaguliwa rais wa kukaa katika nafasi ya kuliongoza taifa hili. E Mungu, pamoja na viti vingine vyote vya mawaziri wa bunge na wajumbe wengine wote, Bwana, pasipo wewe hakuna. Katika jina la Yesu. Ulimjua Daudi akiwa porini, ulimchagua Daudi akiwa anachunga kondoo na ng'ombe na mbuzi wa babake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya sisi hatujui Bwana, sisi hatuoni Bwana, lakini wewe wajua Mungu wa miungu, wewe wajua kutoka kwenye kiti chako cha enzi, ewe uliye mfalme wa falme, ewe uliye Bwana mabwana, ewe uliye Mungu wa miungu unayetawala kwa haki, Mungu mkuu shikaye maagano, tunaleta kiti cha urais na viti vyote mbele zako na kuvinyunyiza damu Yesu. Tunaomba rehema kutoka kwako, tunaomba rehema kwa nafasi ya rais, tunaomba rehema kwa nafasi ya wabunge, maspika, kwa jina la Yesu, mawaziri na wengine wote, nafasi hizo zote Bwana, tunaomba mkono wako ukahusike toka mbinguni, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu.
Kwa jina la Yesu tunavitakasa hivyo viti na nafasi hizo. Bwana, umesema kwa msaada wako wafalme wanatawala na kuhukumu haki. E Mungu, sawa na neno lako Mithali 8, tunahitaji msaada wako ili kutoka kwenye kiti chako cha enzi, e Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu na kwa Ufunuo 5 mstari wa 9 na 10, e Mungu, kwa jina la Yesu tukaone msaada wa utawala wako ukitawala katika taifa hili pamoja na yule ambaye Bwana katika jina la Yesu Kristo umemkusudia kwa damu ya Yesu, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali yako na wote walioko ndani yake, na taifa hili ni la kwako, Tanzania ni ya kwako, ukatawale kwa utukufu wako, ukaonekane kwa utukufu wako, kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tukitengua kabisa na kubatilisha mashauri ya kuzimu ya adui ya Yezebeli mama kahaba kwa damu ya Yesu. Lakini Kristo ndiye mfalme milele, na damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu ikanene mema hata tarehe iliyokusudiwa kwa uchaguzi wa taifa hili katika jina la Yesu. Utukufu wako na nguvu zako zikatamie nchi hii. E Bwana wa mabwana, mwamba wa miamba, usinyamaze, usizuie, kwa jina la Yesu katende kama ulivyokusudia. Kwa jina la Yesu nainua mabara yote saba na nchi yote mikononi mwako na kanisa lote dunia nzima, watumishi wako ambao Mungu wa miungu siku na mchana, e Bwana wa mabwana, wanalia na kuomba kwa ajili ya roho za watu ziweze kuokolewa, ziweze kuishi, nao pia tunawainua kwako, e Mungu, kwa uweza wako ukawatie nguvu, ukawape neema, ukawatie mafuta, ukawape amani, ukawape fadhili kwa jina la Yesu. Kuchunga roho za watu inagharimu sana, lakini Bwana kwa msaada wako, e Mungu, wanaweza ukawasaidie, wala wao pia wasianguke, wala hizo roho pia zisiangamie kwa jina la Yesu. Tunalibariki hata madhabahu hii na mbeba maono haya tunamsogeza pia kwako hata wakati huu Bwana, tukikushukuru kwa ajili yake, tukishukuru kwa ajili ya ufahamu, tukishukuru kwa ajili ya maono, tukishukuru kwa ajili ya zawadi ya neema hii ambayo umetupatia kupitia kwani halisi. Tunamwombea rehema zako zikazidi juu yake na neema yako na uwepo wako na uso wako pamoja na wale wote ambao umempatia kutumika kwa ajili ya hizi roho za watu, kuzilisha, kuzisaidia, kuziongoza. Tunaombea wote, tunawainua kwako e Mungu, akiwemo hata Daniel na Frenki kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, tunamwombea pia kwa jina la Yesu mtumishi Aaron, kwa jina la Yesu na familia yake. Tunaombea pia Mungu mtakatifu kwa jina la Yesu na wengine wote kina mtumishi Chelu. Baba wa mbinguni, tunaomba rehema zako kwa ajili ya baba pia mzee Msafiri kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nafasi hizi Mungu mtakatifu umewapa wewe kwa ajili ya utukufu wako wewe, na Mungu kawashike mkono, na Mungu kawainue, ukawategemeze, ukawape ufahamu na maarifa na nguvu, ukawatie moyo, ukawatetee, ukawalinde, ukawasaidie zaidi sana, ukawafadhili na ukawape haja zao pamoja na familia zao katika jina la Yesu. Walinde na ubaya wa kila namna, ukafunge kinywa katika jina la Yesu. Tunaisogeza madhabahu ya Gombo Maranatha, damu ya Yesu Kristo ikazidi kutakasa na kunena mema. Mungu, kupitia madhabahu hii ukaone, na damu ya Yesu ikaokoe maelfu kwa maelfu, wakakujue, wakakutukuze katika jina la Yesu. Naibariki katika jina la Yesu Kristo, amen.